Ondoka. Na mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba Pass Milioni. Kaka Pass kwema.
Fresh, namshukuru Mungu. Nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fire, niko moto kwa kweli kaka.
Tumerejea bara mara baada ya kutoka visiwani Zanzibar kuchukua ubingwa wetu.
Ni jambo la heri, ni jambo la faraja, wana Simba tu menyanyua kwapa kombe la Muungano, kwa kweli tumefarijika, tumefurahi. Target kile kilichokuwa mbele yetu hasa kwenye makombe ya tunyanyukue. Kwa hiyo mimi sina pressure na yote, nikiwa kama balozi wa Grant Care, niko vizuri, niko vizuri.
Tuanze hapa pasi leo. Afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali ameshatangaza viingilio kuelekea mchezo wenu wa tarehe 3 dhidi ya Young Africans pale Meja Jenerali Isamuhyo, ila wenyewe wakasema sisi tumeweka viingilio rafiki tofauti na wao.
Nimeona 50,000 VIP A, VIP B 30,000, mzunguko 15,000. Nipongeze Ahmed Ally, viongozi kwa ujumla. Viingilio ni rafiki, na kama unavyojua wana Simba, hata ingekuwa mzunguko 30,000 wana Simba tungeenda. Nimeshuhudia, nikupo muda si mrefu makao makuu ya klabu ya Simba pale Msimbazi, nimeona Rampart Electronic watu wakigombania tiketi kwa wingi kweli kweli. Yaani unaweza kusema kama hizi tiketi imekuwa kuwa vipi? Kumbe ile imechagiza kutokana na Simba. Sisi mashabiki wa Simba Sports wengi ni watu wa football, na kwa nchi hii kadri siku zinavyokwenda kila mtu ashaelewa kwamba Simba ni mashabiki wao ni watu wa mchezo wa mpira wa miguu, na hii imejengeka tangu miaka zamani. Ile mambo shabiki unataka uingie uwanjani bure, si uongozi tutangaze viingilio bure, ile
Masuala ya bure nyie hamna.
inakuwa inashusha morali wa ushabiki. Shabiki lazima, kuna nyakati lazima utoe fedha yako kwenda kuipambania timu yako. Kiingilio ni rafiki na bei nzuri sana sana, na ukiangalia hata quality ya wachezaji wetu na asilimia kubwa ni wageni. Hasa ile dirisha dogo tumeleta wachezaji wenye quality ya juu. Kila mwana Simba anataka aende akawaone. Wengi wa kutokea Zanzibar, japo sisi tulitokea Zanzibar, wengi wanataka wakaione Simba iliyotoka kuchukua kombe la Muungano ni Simba ya aina gani.
Simba. Pasi pengine mmedhamiria kuzimaliza tiketi mapema ili upande wa pili wasipate nguvu zaidi pale Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo wenyewe wanasema wanaenda jeshini.
Kwanza wao hawanaga desturi ya kutuzidi kila mechi. Kila mechi sisi huwa ndo tunawazidi wao, pamoja na miaka minne wamefanya fanya vizuri, lakini unaona mahudhurio yao uwanjani. Hii kutokana na jinsi walivyozoeshwa. Wamezoeshwa mazingira tofauti, waje mpirani waingie bure, sijui ni ile.
Ile kama inawasili pasi
Sasa ile wamevuna walichokipanda. Wamevuna mwana mleavu ndivyo sasa ndivyo ilivyo.
walichokipata akuwapi
Wamezoeshwa staili ile, wakishinda kuna baba kulia supu, unaona yani ile. Sasa washazoeshwa staili hii, kwa hiyo hii itawaumiza sana. Sisi Simba Sports hakuna hiyo kitu. Pamoja ile miaka minne ile tulikuwa tukifanya vizuri, lakini uwanjani lazima tulikuwa tunatoa viingilio vyetu. Finali nyingi sisi tunatoa viingilio vyetu. Kwa mazingira yaliyozoeshwa yale ya bure bure ndio haya ambayo yanawaathiri sana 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 sana, na yatawapa tabu sana sana.
inawaathiri
Amini usiamini, kuna jamaa mmoja yuko Mwanza anaitwa Joseph Liabita, yule wa Ruongwa pale, Buongwa Mwanza pale, opposite na geti ya shule ya sekondari. Yule ye binafsi amenitumia nimkatie tiketi za watu 15.
watu 15
15 kwa 50,000 50,000. Unaona watu 15 wa tiketi za 50,000 50,000. Huyo wa Buongo. Ukija na ndugu yetu Kaisile naye na watu wake wa 30,000 30,000 wako 20 wale. Kaisile naye anatoka Musoma kwa Geita. Naye kwa ajili yani watu wana morali na timu yao. Watu wanaipenda timu yao. Mimi mwenyewe binafsi hapa tayari mzee wa pasi milioni naye tiketi. Sio kwamba labda anaongea.
tayari ulishachukua kichinjio.
Nayo tena nimekificha. Yaani unajua sisi Simba tunaga mdomo mdomo. Umeona eh?
Nimeona.
Umeona eh? Sio kwamba labda ni magumashi. Kamera yako ingekuwa inaiona hii, umeisogelea ingeona Simba na nani?
Umeona mzunguko Umeona eh?
Nimeiona Simba na Yanga.
Kwa hiyo mimi binafsi huwaga napendaga staili hii kukata tiketi. Kwa hiyo mambo si bure bure, sisi Simba hatuna. Kwa hiyo na imani kabisa kwa jinsi ninavyoona ile spidi mpaka ikifika leo usiku saa 6, yani kuamkia kesho, lolote linawezekana.
Sold out.
Jinsi nilivyoona ile spidi pale Lampard, watu wanapogombania tiketi, pa ukakata haraka, kenda kazunguka vikumbo si hivi na hivi. Bro, hii Simba hii yale yale.
Watakuja kweli kama nyie tiketi mnazigombania kiasi hicho? Watakuja kweli?
Wale sasa hivi wana mipango tofauti. Wako wanaosema kocha wao wabaki, wako wanaosema kocha wao waondoke, wako ambao timu yao wanasema hawaielewi. Bro, na ile miaka yote walikuwa wakitufunga sisi, majibu yashapatikana, amepatikana Zanzibar. Rose Muhando ndo alikuwa anasababisha wale wanatufunga mechi zote kwa ajili ya Rose Muhando. Imejidhihirisha.
Imeonekana Zanzibar.
Kumbe waamuzi ndo walikuwa wanawabeba. Sababu ya yote tumeona na yote alikuwa anatokea. Ukiangalia mechi zao zote walizotufunga sisi, wamebebwa kwa staili, wamebebwa. Na mimi ndio maana nasema kwa vile sina mamlaka tu, lakini ningekuwa na mamlaka, yule refari yule ningempa uraia.
Yule refali angepewa uraia.
Ningempa uraia. Bro, mpaka dakika 90 hakuna njano. Yule njano labda utoke damu ndio unaona hii kweli njano.
Njano.
Hii kidogo umegusa umejilegeza kidogo elepa unamvamia. Yaani kuna kitu kaja katufundisha. Dabi inatakiwa icheze kwa staili gani? So yule tu mimi nimemwona hata mmoja alichezesha, ilikuwa Gor Mahia na FC Leopards juzi niliangalia.
Juzi ile.
Niliangalia. Yaani ndio system wa waamuzi wao wako staili ile. Unajua mchezo wa mpira una hisia kali sana.
Naam.
Na Simba Sports katika watu tuliokuwa tumeonewa sana. Sana.
Kwa mnalia sana waamuzi.
Usione hizi fine tunazopigwa mashabiki wanausha chupa. Chanzo chao ni kubwa ni waamuzi. Hizi fine zote mashabiki wanazopigwa kurusha chupa, waamuzi ndio walikuwa tufanyie fair.
Waamuzi ndio chanzo, watu wanashindwa kujizuia.
Chanzo. Lakini awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tushanyanyua kwa hapa, tumeona kilichofanyika, kila mwana Simba kajua. Tuendelee kukata tiketi kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu.
Pengine hata dabi hii ya NBC angepewa tu ule mwamuzi.
Wangeletwa tena Mkenya. Mimi hata Moroko wenyewe siwaamini sana. Mimi ngoma sasa hivi niko Kenya.
Sasa hivi unaamini Kenya kuzidi Morocco?
Tena ule ningepa uraia ningesema ule wa Musoma yule kwa kina Deus Kaisile wanakuwa na misimamo imenyoka namna hii. Yeah.
Unamtia uraia yule.
Ningesema huyu mjomba wake na Deus Kaisile. Wale si wanaye mjomba yao yule ambaye amempa uraia yule kutoka Mwanza, muda wote anacheza rafu.
Raia yule.
Baada acheze mpira anacheza mirafu muda wote. Raia muda wote anacheza rafu, muda wote anacheza rafu. Hamna tata ya kujifundisha. Hasa ndio tegemeo letu kama ule mchukue national team. Ngumu bro.
Ataenda kutuangusha.
Mpe raia uraia mtu ambaye unajua kabisa kuna kitu atakuja kutusaidia sisi katika soka letu. Ndio maana kwa nini na force ile mwamuzi kwa nidhamu alionyesha anastahili kuwa raia wetu. Lakini huwezi kuingilia vitu vingine hapa.
Wana hasira pasi.
Nani?
Hao.
Wanazila?
Wana hasira huko.
Si walizoea Rose Muhando kila kitu anabebwa, anabebwa. Wewe kwa kile uje vitu vyote kiatu kuumiza kichwa. Wewe mwenyewe jiulize. Dakika 118. Waamuzi wetu hao unawajua wewe ambao wanatoa macho kama nyusi, yani mjusi kama na mlango kwenda kuwatisha wachezaji wetu. Wanatoa penalti, wanatoa penalti ba.
Ile tata ile.
Sasa ndo kae uelewe, yule kaenda kakutana na fundi wa mpira, kauseti mpira, kategesha tapu, kageuka na alikuwa anampindua yule ondoke naye. Kaona huu mgundo utanizalilisha. Kaufatua.
Kaondoka na.
Wote tumeona.
Pengine pasi mkipata ushindi wa mechi ya tarehe 3 tutazidi kuamsha morali kuelekea kutaka ubingwa sasa, maana yake zitakuwa zimebakia alama 2.
Hiyo ndio target yetu, isipokuwa nitakachoomba tu watani watulie, kocha wambakishe, wana kocha mzuri. Kocha wao sio mbaya, wana kocha mzuri, isipokuwa wao wenyewe tu kwenye sajili zao ndo walifeli tu basi.
Sajili mbovu.
Na alishasema hata msemaji wao kwamba usajili huu safari hii akusajili,
Rais ya kuingia front.
akiashiria nini?
Engineer.
Kwamba akiashiria wale waliosajiliwa hamna,
Hamna mtu aliyopita naye pale engineer.
ndio maana yake. Kwa maana wa kusajili wachezaji wenye quality ndio jibu sahihi.
Hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo wamwache kocha wao, baadaye wakipata wachezaji wenye quality nzuri ya kushindana na sisi basi, lakini kwa sasa hivi zama sio za zama zetu sisi.
Sasa hivi zama za mnyama Simba Sport Club.
Hazinaonekana, hazina wasiwasi, yani zetu utakia hata kutumia nguvu kubwa, misuli na nini. Upepo sasa hivi uko kwetu.
Clatous Chota Chama pasi.
Mwamba Lusaka under 17, under 17 kama jezi yake mgongoni.
Hatukumgusia kabisa hata kidogo.
Kwa nyakati hizi, kwa kizazi hichi, hakuna namba 10 kama ya Chama.
Hayupo. Hata wale walikuwa wanafananishwa naye mara huyu mara huyu.
Na tunasema Chama hatoacha soka tena kucheza Simba. Yani kwa ligi yetu hii mpaka anatoka Chama, yani hakutokuwa na namba 10 kama Chama kwa miaka mitano misita hii ya karibuni hapa. Na hata kama mtu aseme Chama aondoke, sio staff afaye, bado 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 bado, labda stafishwa na serikali, lakini mimi mwenyewe binafsi naona Chama bado ana uwezo wa kucheza football.
Bado Chama hawezi akastaafu Simba.
Hawezi hapo.
Labda serikali iingilie kati.
Ingele kati bwana huyu anadhalilisha watu. Anadhalilisha watu. Sasa hivi kila mtu atamuelewa Chama ni mchezaji wako. Walikuwa wanasema oh, Chama amecheza dabi asicheze, si Chama hivi na hivi. Leo hao wote wameamini kwamba zile zilikuwa ni propaganda za watu kutaka kumtoa mchezaji wetu kwenye mchezo, lakini sisi ambao tupata bahati ya kula mkate wa sia na sembe la kengele tatu ile tuliliona mbali. Kwa hiyo mimi binafsi Chama nataka aendelee na moto aliokuwa nao aendeleze, na mpa big up sana Chama. Na nachotaka niwaambie wana Simba zangu, usajili wote tuliofanya kweli Simba yetu ya maziwa na asali ndio hii.
Ndio hii.
Ndio hivi wetu wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Ya.
Shukrani sana.
Mpaka jengewe banda.